Naam, mtazamaji wa Umela Media, bila kupoteza tu wakati ni kwamba Young Africans wamefanya mkutano na waandishi wa habari, na miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa sana ni kuhusiana na fikra za baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba Young Africans kwa hivi sasa huenda inapata kiwewe kutokana na mafanikio aliyopata msimu uliopita. Lakini rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akizungumza mbele ya waandishi wa habari amesema kwamba Young Africans hakuna jipya ambalo haijawahi kulifanya kwa soka la Tanzania. Hata masuala ya usajili ambayo kwa hivi sasa yanakuwa yanazungumzwa, wa Young Africans wenyewe wanaonekana kwamba hayawapi pressure kwa sababu wanaelewa ni kitu gani wanachotakiwa kukifanya, kwa maana kwamba focus yao ni ipi. Kwa hiyo hawana muda wa kuanza kuyumbishwa na maneno au trends za mitandao ambayo inakuwa inaendelea kwa hivi sasa. Amesema kwamba wao upande wa kikosi chao wanachojua ni kwamba kikosi wanacho bora, kwa hiyo hawahitaji kusajili wachezaji wengi sana wa kuongeza kwenye kikosi. Zaidi na zaidi ni kwenda tu kuziba zile nafasi ambazo wanaona kwamba zipo wazi, lakini vile vile kuimarisha zile nafasi ambazo wanaona kwamba kuna haja ya kuweza kuongezeka mchezaji mwingine wa muhimu zaidi. Kwa hiyo hata usajili ambao wanafanya kwa hivi sasa ni tactical zaidi na sio kinyume na hapo. Kwa hiyo hakuna haja ya mashabiki wa Young Africans kupata shaka kwamba mbona wachezaji hawatangazwi kwa kasi, kwa maana kwamba labda hawajasajili au vipi, lakini wao wanajua ni kitu gani ambacho wanakuwa wanakifanya. Lingine ambalo wamehakikisha wanalifanya kwa msimu huu ni kuwalinda wachezaji ambao wametoa mchango mkubwa katika mafanikio ya Young Africans mpaka kufika ilipo hivi sasa. Wale wachezaji ni kuwalinda kuhakikisha kwamba wanaendelea kusalia huku wakiwa wanafikiria kuongeza wachezaji wengine zaidi. Lakini vile vile miongoni mwa vitu ambavyo wamezungumza na kuwasisitiza wanachama wa Young Africans ni kwamba wataendelea kuwa na mkataba na SportPesa. Hii ni kampuni ambayo imekuwa ikiwadhamini kwa msimu uliopita na hakuna wasiwasi hata mwaka wanaendelea nao. Na kubwa zaidi ambalo wanashukuru SportPesa ni kwamba hata kipindi ambapo wanashiriki michuano ya kimataifa SportPesa hawakuwepo kwenye jezi za Yanga kama wadhamini, badala yake ilikaa nembo ya Haya, lakini kimkataba haikuwaletea bado haikuleta chokochoko ya aina yoyote ile, baadhi kama ambavyo watu baadhi walikuwa wanajaribu kuaminisha kwamba inawezekana mkataba na SportPesa na ukavunjika, wakati wao na SportPesa na wadhamini kwenye michuano ya ndani. Ndio maana utaona kwenye mechi za ligi kuu basi wanavaa jezi zenye nembo ya SportPesa, lakini kwenye michuano ya kimataifa uliwaona wakiwa na nembo ya Haya. Kwa hiyo hata msimu huu bado wanaendelea kuwa pamoja zaidi na hakuna kitu ambacho kitaharibika. Zaidi na zaidi ni kwamba wataendelea kuzipata bonus nje ya mkataba. Mfano hii leo wamepata zaidi ya milioni 400, unaona kama sehemu ya bonus kutokana na mafanikio ambayo wameyapata msimu uliopita. Yote kwa yote, habari kubwa kutoka ndani ya Young Africans utaendelea kuzipata hapa hapa kupitia Umela Media. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi.